Muungano wa Azimio sasa unasema utawasilisha mswada bungeni kupinga utumizi wa vyakula vinavyokuzwa kwa njia ya GMO. Katika kikao na wanahabari hii leo, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka vilevile aliwashutumu viongozi wa kidini kwa kukosa kuzungumzia suala la kuondolewa kwa marufuku ya teknolojia hiyo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Seth Olale.
Farida, how are you?
Ni mwezi mmoja sasa tangu serikali ya Rais William Ruto kuondoa marufuku ya uagizaji na utumizi wa vyakula vya teknolojia ya kisaki au GMO. Hata hivyo, uamuzi huo uliopitishwa na baraza la mawaziri unaendelea kupata pingamizi kutoka kwa mashirika yasiyo ya serikali. Na hii leo uongozi wa Azimio la Umoja One Kenya umetoa msimamo ukipinga utumizi wa mimea na vyakula kisaki nchini.
The long-term effects of GMOs in Kenya outweigh the short-term benefits, if indeed there are any.
Kwa sababu ni kitu ambaye inahatarisha maisha ya wananchi.
Uongozi wa Azimio ukikosoa viongozi wa kidini kwa kukaa kimya kuhusiana na suala hili la muhimu.
The church and religious institutions need to add their voice to that of the civil society in condemning introduction of genetically modified food crops and pesticides in Kenya.
Sasa unasikia wengine ati kanisa nasema hapa ati wanataka kufanya utafiti. Utafiti gani ambaye kanisa ya Kenya itafanya kuliko yale ambayo imefanyiwa na nchi zile ambazo zimeendelea kisayansi?
Na sasa mrengo huo umetangaza kwamba utawasilisha bungeni mswada maalum wa kupinga utumizi wa vyakula vinavyokuzwa kutumia teknolojia hii nchini.
We must stand for what is truthful and just in this country. Kwa hivyo tunaenda kwa bunge na kwa Senate vile vile.
Kalonzo alitaja jumla ya maswala 6 yaliyokosa kuangaziwa na serikali ya Rais William Ruto kabla ya kuondoa marufuku ya utumizi wake, yakiwemo kukosa kuhusishwa kwa Wakenya na wataalam, tisho kwa afya ya Wakenya, kuingiliwa kati kwa kilimo na uboreshaji wa ukuzaji wa vyakula na mashirika ya Ulaya yanayokuza vyakula kisaki na kutekwa nyara kwa kilimo na mashirika ya Ulaya.
And it is all a matter of science, and science is what you are following. Science does not lie. Research, if science may quote a famous French scientist who was able to guide our decision as a cabinet in 2012.
Pingamizi kuhusu teknolojia hii kutoka kwa wanasiasa zikijiri wiki moja baada ya jumla ya mashirika 10 vile vile kupinga kuondolewa kwa marufuku ya utumizi wake. Haya yanajiri huku mashirika yasiyo ya serikali tayari yakianzisha hoja kupitia mitandaoni kwa nia ya kutaka serikali la Rais William Ruto kubadilisha msimamo wake kuhusu GMO. Seth Olale, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.